Wana kuna swala kidogo nilikuwa nataka niliweke sawa hapa. Sijui kama nitakuwa nakosea, mtanirekebisha. Kuna baadhi ya comedian, hawa ndugu zetu comedian hawa, yani nje na kazi yao ya kuchekesha, nje ya kamera kuna comedian nahisi hawana akili kweli. Yani nikiwatazama hivi naona kabisa huyu hata ukisema kamera mkabaki kwenye maisha ya kawaida amuigizi huyu kichwani hayupo sawa. Nikimwangalia mtu kama Steve Mweusi, nikimwangalia mtu kama Mboneke, mtu kama Hakika Ruben, na kuna huyu mmoja huyu kijana wangu.
Ukimsikiliza vizuri hapo DULLAMAKABILA ameweza kuongea na ameweza kuwataja baadhi ya wasanii ambao pia wako katika engo naweza kusema ya uchekeshaji. Ameweza kumtaja Steve Mweusi, amemtaja Hakika Ruben pia, lakini pia amemtaja Mboneke kwamba ni moja kati ya wasanii ambao yani ukiachana na uigizaji wao, uchekeshaji wao, wao wenyewe pia kwenye maisha tu ya kawaida off camera pia kama akili zao bado haziko sawa. Sijajua kwamba Dulla ameweza kuwachukua hawa kwa namna gani au kuna kitu gani ambacho ameweza kukipima na kuweza kupata majibu ya hicho kitu ambacho ameweza kutuambia kwamba Steve Mweusi kuna namna pia licha ya kuigiza kuchekesha vile, ila kuna namna kwa kawaida tu pia hayuko sawa. MC Mboneke pia hayuko sawa. Hakika Ruben pia hayuko sawa. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema Steve pia kuna namna mtu unaweza kama utataka kumuelewa DULLAMAKABILA kwa hiki ambacho anakuwa anakimaanisha. Kwa sababu ukijaribu hata kufuatilia interview baadhi za Steve Mweusi ambazo zile interview serious kabisa, ila ukiangalia tu unaona kabisa kama mbona kama mshikaji kama bado hayuko serious hivi. Yaani kuna namna bado hajakaa kwenye mstari. Lakini pia Hakika Ruben kwa upande wa Hakika huyo sijajua, kwa sababu pia kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimfuatilia pia kutokana na the way ambavyo maudhui yake yapo, content zake zipo, kila kitu kiweza kuwa mpitia hapo Hakika Ruben pia unaweza kuangalia. MC Mboneke bana, mimi kwa upande wa MC Mboneke sina uhakika kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya interview pia ambazo nimeweza kumfuatilia MC Mboneke, ni yule jamaa yuko sawa, sema tu anajifyatua tu akiwa kwenye kazi. Akiwa kwenye kazi ni kweli anajifyatua, ni mtu ambaye pia amekuwa akifanya vitu vya vituko vituko sana. Lakini pia kuna baadhi ya watu pia wamekuwa wakimpatia balozi tofauti tofauti, amekuwa akipata. Kuna kipindi alishawahi kuwa balozi wa vyombo fulani hivi, balozi alikuwa anafanya poa zaidi. Kuna vipindi mara alikuwa anapika mapilau sijui nini, yani amekuwa ni mtu ambaye pia kweli ukimwangalia kwenye hali halisi kabisa ya uigizaji inaonekana kabisa ni dishi, lakini pia kwenye namna ya uhalisia zaidi anakuwa kama ni dishi fulani hivi, lakini yuko sawa bana. Kwa upande wangu mimi naona hivyo. Sasa kwa upande wako wewe, vipi kwa Steve Mweusi, vipi kwa MC Mboneke, lakini pia vipi kwa Hakika Ruben? Kwa mujibu wa DULLAMAKABILA, yeye anasema kabisa hawa washikaji licha ya kuigiza tu, hata kwenye maisha ya kawaida hawako sawa. Drop comment yako hapo, ni kweli hawako sawa au kwa upande wako ambapo umekuwa ukiwa unawafuatilia wako sawa kabisa? Watakometisha kinoma noma.
Wana kuna swala kidogo nilikuwa nataka niliweke sawa hapa. Sijui kama nitakuwa nakosea, mtanirekebisha. Kuna baadhi ya comedian, hawa ndugu zetu comedian hawa, yani nje na kazi yao ya kuchekesha, nje ya kamera kuna comedian nahisi hawana akili kweli. Yani nikiwatazama hivi naona kabisa huyu hata ukisema kamera mkabaki kwenye maisha ya kawaida amuigizi huyu kichwani hayupo sawa. Nikimwangalia mtu kama Steve Mweusi, nikimwangalia mtu kama Mboneke, mtu kama Hakika Ruben, na kuna huyu mmoja huyu kijana wangu.